Yes bana, kila lenye mwanzo huwa halikosi mwisho. Basi baada ya kusema maneno hayo, namaanisha kwamba tayari tumefikia final episode ya tamthilia yako kali ya Kulfi Kumari, nami leo nitakuletea ile review mwanzo mwisho ya tamthilia hii. Mambo gani yalitokea, kitu gani nilijifunza na kitu gani kilinionyesha nini njia ya maisha. Basi tumeona mambo mengi yakihappen kwenye tamthilia ya Kulfi na watu wengi wakiwa wanaifurahia kwa zile chakachaka za pana pale za maisha. Lakini basi tumeona episode ya mwisho kwamba tayari Skandari alifanikiwa kushinda baada ya kumwangusha Madam Lovely kwa pressure kubwa sana, huku pia jambazi Mr. Jimmy akikosa kile alichokuwa anakitaka. Kwa upande wa Skandari namsifia sana kwa sababu alisimama kama mwanaume pale alipokuwa anaigiza, ilikuwa ni sehemu ya pointi yake ya kuhakikisha kwamba anarudisha mali zake mikononi mwake. Tumeona juzi kwenye tamasha aliloandaa Mr. Jimmy, Mr. Skandari alifanikiwa kuhakikisha kwamba anaikabidhi kampuni ya SSG Limited kwa watoto wake Kulfi pamoja na Amaira, na hivyo kumpelekea Madam Lovely kushikwa na presha kubwa kwa kuona kile alichokifanya Skandari kwamba kilikuwa ni halali. Basi katika tamthilia hii tumeona mambo mengi. Kulfi kuwa na binti mmoja ambaye sasa hivi kule India ni maarufu sana, lakini pia amecheza tamthilia hii kwa umahiri mkubwa sana. Lakini vile vile kwa upande wa Amaira na watoto ambao wameigiza tamthilia hii kwa umahiri mkubwa sana. Lakini nikwambie tu kwa upande wa Madam Lovely sio kwamba ana roho mbaya, kwa sababu kwenye comment nakutana comment watu wakiwa wanamtukana sana Lovely, wasijue tu kwamba hiyo ni tamthilia tu aliyoigiza, sio kwamba ana roho mbaya. Lakini sasa nikusihi tu wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye chaneli yako hii ya Kulfi Online TV, naomba tu ufanye kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Basi kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na familia hii kubwa, na tutakuwa tunakuletea update za tamthilia nyingine mbalimbali. Tamthilia inayofuata kwenye chaneli yako ni Bondita. Bondita imekuwa ni tamthilia kali inavyoonekana tu, huku mwendelezo wake ukiwa tayari mikononi mwetu. Tutakuwa tunakuletea hapa hapa tena kwa Kiswahili kabisa, ni zile review za kila siku. Ndio maana nakusihi basi usisahau kusubscribe. Basi katika Kulfi bana, tumeona baada ya hayo yote kutokea, unaambiwa tamthilia hii imekuwa na mauzo makubwa sana huko India, lakini pia na nchini kote, huku Kulfi, Skandari, Amaira na Madam Lovely, lakini pia na Bal Balteval basi wakiwa wanapokea tuzo nyingi sana kutokana na tamthilia hii walivyoiandaa na jinsi walivyoicheza. Kulfi kucheza kama mtoto mwema na mwenye busara imempelekea kupendwa na watu wengi sana, lakini pia hata Amaira kucheza na roho zake mbaya pamoja na mama yake, lakini pia imemjengea friend base kubwa kuonekana kwamba anajua kile alichokuwa anakifanya. Na upande wa SSG ambaye ameigiza kama mwimbaji maarufu sana na mkubwa, huku akizaa binti mwenye kipaji sawasawa na yeye, lakini pia imemfanya kuonekana ni baba mwenye mapenzi ya dhati na familia yake, huku akijali familia yake na watoto wake kwa ujumla. Lakini pia amevumilia mambo mengi kutoka kwa mwanadada Lovely kutokana na kwamba sarakasi zake zilikuwa ni nyingi sana, huku moyo wake ukiwa ni mbaya. Ubaguzi wa binti ambaye alikuwa sio mtoto wake ulionekana dhahiri mbele ya familia. Lakini pia Skandari alionekana kama baba ambaye anajua namna gani ya kuishi na watoto pia na mke, huku akiwa control wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba anajenga ule ukaribu. Ndio maana katika episodi za mwishoni mwishoni tumeona ni jinsi gani Skandari alifanikiwa kuwaleta Kulfi pamoja na Amaira kwa pamoja na kuwaunganisha kuwa ndugu mmoja, angali hawajashare hata damu. Lakini Skandari aliamini kwa sababu Amaira ndo binti aliyemlea yeye, alikuwa anaamini kwamba ni binti yake. Hata kwenye kugawa mali basi tumeona kwamba Skandari hakumsahau wala hakumwacha nyuma Amaira, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba yeye ni binti yake, tofauti kabisa na Lovely ambaye alikuwa anatamani mali za Skandari, na baada ya kuzichukua zile mali basi hakikisha kwamba anampa binti yake tu Amaira, asijue kwamba Kulfi alikuwa ana haki zote za kuhakikisha kwamba anazipata mali za baba yake. Basi hayo yote Mr. Skandari aliyagundua, ndio maana akaamua kuigiza kama mlemavu na wala hana akili wala hasikii lolote, basi ili tu mwisho wa siku amuumbue Lovely, na kweli alifanikiwa kufanya hivyo. Tunamwona mwisho wa siku ananyanyuka na kusema kwamba Skandar Singili hahitaji kusaidiwa kabisa kwa sababu ana nguvu na anajiweza. Basi watu wote walishangaa kumwona Skandari akiwa anasimama anatembea, kumbe alikuwa anaigiza tu kipindi alipokuwa amekaa kwenye wheelchair. Basi Kulfi alifurahi sana na kuona kumbe baba yake ni mzima, na hatimaye alitoa maneno makali sana ya kumfanya Lovely kudondoka huku akishikwa na pressure pale alipomwambia kwamba kampuni ya SSG Limited hii itabaki kwa watoto wangu Kulfi pamoja na Amaira, kwa sababu huu ni mziki wetu na haya ndo maisha yetu. Lakini Lovely yeye alikuwa anategemea kabisa kwamba ule mtego aliowekewa SSG na Mr. Jimmy kwamba utampata basi na kupoteza maisha, na baada hapo kuhakikisha kwamba anachukua mali zote na kujimilikisha yeye, huku akigawana asilimia 50-50 na Mr. Jimmy. Lakini kumbe Kulfi tayari alishajua mtego huo na kuutegua kabisa. Basi nikwambie tu kwamba haya mambo yalikuwa ni mazuri zaidi kumwona binti mwerevu kama Kulfi akiwa anafanya mambo makubwa ndani ya tamthilia hii. Nikusihi tu uwe pamoja nami mwanzo hadi mwisho pindi nitakapokuwa nakuletea tamthilia ya Bondita hapa hapa kwenye tamthilia yako ya Kulfi Online TV. Unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kusubscribe, kualika ndugu jamaa na marafiki, waambie tu huku mambo yamenoga zaidi, na mwanzo ndo huwa hapa. Tuwe wote tunapoanza kuitafutilia tamthilia hii ya Bondita mwanzo hadi mwisho. Nikwambie tu nakupenda na bye bye.